Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya kushindikana sijaziweka. Maybe zitatoka next project. Kuna zingine tulikuwa tumeshazifanya zikawa zimekamilika, lakini kuna changamoto za hapa na pale zilitokea. Kuna zingine hazikuweza kukamilika, lakini unajua nianza kuahidi album muda mrefu, karibu mwaka sasa. Hii ni album ambayo ni albamu yangu ya kwanza, lakini imetumia zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka kuikamilisha. Ilifika time mpaka nilikuwa nachoka, lakini kwa sababu nishaahidi kutoa album, nikasema nitaitoa tu na nita make sure nimekamilisha. Baada ya kuona nimepata nyimbo 14 ambazo zimekamilika, ziko heavy kabisa, nikasema acha iende.
Kwa unachokiona support kweli ipo, kwa sababu wengi wamekuwa wakilia support kwamba watu hawapeani support, na wewe umeomba baadhi ya collab kwa wengine wakawa kama kidogo wazito, wakiogopa kwamba the way ambavyo unafanya muziki wako na nini. Wewe sasa baada ya hayo yote uko tayari na wewe pia kuendelea kushirikiana na hao wengine ambao
Kila unayemwona nimemshirikisha kwenye albamu yangu hii, kwa watu wote walitambue. Kila unayeona ameshiriki kwenye hii album, amini kabisa kwamba huyo ni mshikaji wangu, na mimi na yeye tuna chemistry, mimi na yeye tunazungumza, mimi na yeye tunacheka sometimes, umenielewa? Mimi niko hivi, mimi niko real sana. Kama hatuelewani siwezi kulazimisha mimi na wewe tuelewane, umenielewa? Nikihisi wewe ni msanii mzuri, unafanya kazi nzuri, lakini una tabia zako ambazo mimi na wewe haziendani, sitotaka hata nikushirikishe kwa sababu utaniletea makuzi, nitakuchukia, nitakumind, itakuwa haina faida. So kila niliyemcheki, niliyemshirikisha, nilikuwa najua huyu hatutoshindwana. Umeelewa? So support ipo kwa asilimia kubwa sana.
Kuna swali hapa kidogo naye.
Okay.
Hongera mzee kwa album ya Rais wa Kitaa.
Shukran. Shukran.
Naamini album sasa hivi ndio zinamuonyesha msanii uwezo wake na vitu kama hivyo.
Sure.
Pia kuonyesha ushirikiano kwa wasanii wenzio kwa sababu umeomba collab na wamekubali.
Sure.
Rais wa Kitaa ni jina ambalo limebeba maana kubwa sana, na kutokana na aina ya muziki wako naamini basi zinapatikana kwenye album.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini ukiangalia majina ya album, majina ya ngoma za album na baadhi ya wasanii ambao wapo, unaona asilimia kubwa ni mapenzi. Sasa watu labda wanategemea kuona ngoma za kutetea wanyonge hivyo kama unavyofanyaga kwenye ngoma zako. Wasanii wengi maua sama ukimwangalia AliKiba, Jux, nani Marioo, ni mambo ya kubembeleza tu mzee wangu. Sasa kwa nini vile jina la Rais wa Kitaa na wakati tunaona mambo ya malavidavi ndio yamejaa hapa?
Nadhani ni picha ambayo kila mtu amekalili. Ukiimba na Jux inabidi uimbe mapenzi. Naomba watu wakasikilize album. Watu wakasikilize album. Hicho tu ndio naweza nikakujibu. Watu wakasikilize album and then watatoa comment zao. Pia nimalizie swali lako kwamba Rais wa Kitaa inambeba Nay wa Mitego. So anaweza kuzungumza chochote kile kwamba huyu ni Nay. Pia kwenye album lazima uonyeshe nje ya box wewe ni nani. Sio uwape kitu kile ambacho wanakitarajia wao sana. Pia lazima ucheze nje ya box kwamba okay, mimi ni msanii, naweza nikafanya chochote kile kwenye muziki. So watu wakisikiliza albamu yangu watajua nimefanya nini cha ziada.
Tumezoea kuona karibia wasanii wengi wakitoa album zao, mara nyingi producer utakuta ni wawili au mmoja anakamilisha album nzima. Tumeona kwenye album yako kuna maproducer 10 tofauti tofauti.
Sure.
Nini plani ya ladha katika album yako?
Ndio maana nikasema hii ni albamu yangu ya kwanza. Nilikuwa nataka kufanya kitu cha tofauti kabisa. Sikutaka kufanya na producer mmoja kwa sababu mimi nina label na studio ya Fination pia. Ningeweza kufanya nyimbo zote studio kwangu, lakini kama ulivyosema kwenye albamu yangu kuna producers karibu 8 kama sio 9. Yaani nitaka kufanya kitu cha tofauti. Albamu iwe na test ya tofauti. Yaani ukisikiliza radha na mdundo wa producer huu unaofuata unasikia kitu kingine kabisa. Ndicho ambacho kipo kwenye albamu yangu. Na ndio maana ime take time. Ningeweza kufanya mwenyewe kwenye studio yangu, nafikiri ingechukua hata miezi miwili mitatu au mwezi mmoja, kwa sababu ni time tu ya kwenda studio. Lakini timetable za producers wengine pia zilikuwa zinasumbua. Unaweza kukuta bwana, mmepanga hivi, ana ratiba hii, leo unaenda huku, kesho unaenda huku. So hiyo ilikuwa ni katika kufanya album bora kabisa. Na imani albamu yangu ya Rais wa Kitaa ni album bora kabisa.
Mara nyingi sana wasanii wa Singeli mmekuwa kama mnawapiga branding fulani hivi wakati mnatoa album zenu. Harmonize peke yake tumeona amefanya katika album yake. Nikizingatia katika album yako sioni kabisa kama kuna jina la msanii yoyote wa Singeli ambaye atakuwa amehusika kwenye album yako. Kwa nini mnafanya hivyo watu wa Singeli?
Mashabiki wangu mimi ni watu wa mtaani. Kama unaona kuna mama ntilie hapa, kuna wamachinga, kuna makonda, kuna watu wa kila aina wameacha shughuli zao wamekuja kunisikiliza.
Wauza maziwa, yeah. Wamekuja kunisikiliza kwa sababu mimi wanaamini kabisa mimi ndio msemaji wao, wanaamini mimi ndio rais wa kitaa, wanaamini mimi ndio mtu ambaye naweza kuwasemea matatizo yao. Tofauti yangu mimi na wasanii wa singeli ndogo sana. Naweza nikakupa mfano mzuri. Hakuna mtu anaweza kushindana na wasanii wa singeli kwenye show zaidi ya Nay wa Mitego ambao ndio rais wa kitaa, kwa sababu mziki wa singeli ni mziki wa mtaani. Kwa watu wa mtaani wale wenye maisha ya kawaida sana ndio wanashabikia huo mziki. Ndio maana ukikutana nao na mimi kwenye show tutavurugana, tutapelekana kwa sababu mashabiki wetu na design hii. Mimi nasikiliza sana singeli. Sina wasanii wa Bongo Flava wengi ambao ni washikaji zangu, lakini asilimia kubwa ya wasanii wa singeli ni wasanii ambao naweza nikapigiana nao simu tukacheka tukataniana, wakaja nyumbani wakanitembelea, lakini sio wa Bongo Flava. So imekosekana tu time ya kumshirikisha msanii kwenye albamu yangu, lakini next project wasanii wa singeli kwangu mimi ni simple zaidi.
Sawa. Nay wa Mitego, kwanza hongera na tumeona umeonyesha kwamba wewe ni rais wa kitaa Sumbawanga.
Sure.
Kuna muda vurugu zilikuwa kubwa, watu hawataki uondoke, ukaitwa tena ukawatuliza, ukawapa na ladha kadhaa, alafu watu wakaridhika wakaondoka.
Sure.
Kilichotokea Sumbawanga kina uhusiano wote na kile ambacho nakizungumza kwenye rais wa kitaa, maana watu hawataki Nay aondoke na Nay inabidi arejee awatulize, alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Hii ni moja kati ya sababu iliyofanya albamu yangu niite Rais wa Kitaa. Brother aliniuliza pale kwa nini albamu yako umeita hivi. Albamu yangu in short ni kwamba ilikuwa na jina lingine. Baada ya kufanya event kadhaa ambazo watu ambao wanafuatilia page yangu na media na event kadhaa ambazo zinafanyika, watu wameona kila event ambayo nashiriki, sijui nisije kawa nikaonekana najizungumzia, but nyinyi ni waandishi mnaona, mimi huwa nafanya show kubwa sana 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 sana. Hakuna show ambayo naweza nikafanya watu wakataka nishuke, na ndio maana mara nyingi sana show lazima niimbe mwishoni, kwa sababu nikiimba katikati show huwa inavurugika. Ni kwa sababu watu wanaamini kabisa mimi ndio msanii pekee huwa nawasemea. So kila ninachokiimba nikiwa stage kinawagusa, kila nikiwa stage kila ninachofanya kinawagusa. Na ikafika time meneja wangu akasema kiukweli kabisa hii album tukiita tofauti na unavyofikiria wewe tutakuwa tumewakosea watu. Hii album wewe ni rais wa kitaa, hiyo iko confirmed na inabidi kuwathibitishia watu kwamba oya, hii imeisha na imepita. Labda ifike time tumkabidhi mtu mwingine. Tukaamua tuite Rais wa Kitaa. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imefanya pia albamu yangu mimi niite Rais wa Kitaa.
Kuna uhusiano wa collab ya wewe na Maua Sama na meneja wako mpya wa sasa hivi?
Collab yangu mimi na Maua Sama tuliifanya before hata manager hatujaanza kufanya kazi. Yeah.
Swali la mwisho la jamani.
Umekifanya siku ya leo, pia tunaona Free Nation sasa hivi.
Swali la mwisho la jamani.
Ukimaliza nataka hiyo t-shirt msaidie huyu mzee mlemavu mtapeleka, alafu na t-shirt
Nimpatie. Nimpatie?
Hiyo t-shirt alafu nitampa.
Ah, sawa. Okay. Swali la mwisho?
Hongera kwa kitu ambacho umekifanya siku ya leo.
Asante.
Pia Free Nation ni record label kubwa sasa hivi. Na Nay mpaka umeamua kutoa album kwamba sio kitu cha masiara.
Sure.
Tunataka tufahamu kwako labda kusimamia wasanii wengine kama rais wa kitaa unavyojiita. Kuna wasanii wa mtaani wanataja record label ya Free Nation imejipangaje?
Yeah. Sure.
Kwa sababu tunaona record label zingine zinafanya vizuri na zinasimamia wasanii na wanafika mbali. Kwako hii imekaje?
Moja kati ya changamoto ambazo nimezipitia hapa katikati ni hii ambacho amekiuliza. Nilijipa time ya mimi kupeleka kwanza albamu yangu ili nikianza kudeal na wasanii wengine kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wengine niwe niko free. Nilikuwa na deni kubwa sana kwa mashabiki wangu. Nikasema acha nilimalize hili and then issue ya wasanii wengine kutoka Free Nation inakuja. This time nitakuwa na time ya kuwapush, nitakuwa na muda wa kuwafanya promotion, nitakuwa na muda wa kufanya kila kitu kwa ajili ya wasanii wa lebo na wasanii wengine ambao tutahisi wana potential ya kuweza kuwasukuma na kufanya tukawa ni sehemu ya msaada wa industry ya music ya Tanzania ya kuwasukuma vijana kwa sababu tayari ni ajira. So nadhani baada ya muda mchache tutasikia lolote kutoka Free Nation.
Okay, asante sana waandishi wa habari. Kuna project ambazo zinafuatia sasa hivi. Maswali.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.